Chama chetu
Woka, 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 chama chetu.
Chama cha wamama
woka, woka, chama chetu.
Chama cha mabinti woka, woka.
Hekima yaweza kuzaliwa kwenye maombi, hata jinsi ya kushughulika na fedha. Unajua Chipindi hapa anafundisha hivi, anafundisha ni vitu vya kiroho, ni vitu vya kiroho. Yaani sisi wenye Roho Mtakatifu, hayo ni maisha yetu. Hatuhitaji kuwa na struggle hata ya kutunza fedha. Hatuhitaji kuwa na struggle hata ya kutapanya. Unatakiwa mtu ukiwa na hela hivi, oh my God. Mimi kuna wazungu wanawaangaliaga. Mzungu bilionea, wewe utamwona tu katinga jeans na t-shirt. Jeans na t-shirt, billionaire in dollars. Jeans na t-shirt. Hallelujah. Sikiliza. Ndani ya maombi kuna hekima jinsi ya kutunza na jinsi ya kutumia fedha. Huyu mtu wa Mungu Yusufu aliwezaje kuwa mtunzaji wa chakula wakati chakula kiko tele, alafu wakati wa uhitaji kila mmoja akatosheka bila kupungua? Ni kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, roho ya hekima. Haleluya. Sikiliza, Biblia inasema kila aliyepungukiwa na hekima na aombe, na hekima yako haitapungua katika jina la Yesu. Nasema na hekima yako haitapungua katika jina la Yesu. Sasa leo nataka tuone maombi yanavyozalisha ukuu wa neema. Maombi yanavyozalisha ukuu wa neema. Biblia inasema basi na tukisogelee kwa ujasiri kiti cha rehema ili tuweze kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Kumbe tuna wakati wa uhitaji. Huo wakati wa uhitaji fedha haitoshi. Oh, hallelujah. Unajua kuna sometimes fedha haiwezi. Hivi naongea, tunatafuta fedha lakini kuna mazingira fedha haitoshi. Labda niwape mfano. Kulikuwa na tajiri. Huyu tajiri akaugua. Alipougua kwa sababu ya fedha, akaenda akatibiwa India. Lakini ule ugonjwa haukuondoka. Akarudishwa Tanzania. Kwa sababu alikuwa na nguvu ya fedha, akapelekwa UK akatibiwa. Lakini ule ugonjwa ukadevelop kitu kipya. Alipokaa sana kule ilibidi arudishwe. Alipokaa hapa tena akarudi akaenda German. Akiwa Ujerumani bado wale wataalamu mabingwa hawakuweza kung'amua tatizo la ugonjwa wake. Akarudishwa Bongo. Akaanza kuishi kwa matumaini kwamba any day chochote chaweza kutokea. So akawa anafanywa zile service, anaenda hospitali anafanywa zile huduma za kuendelea kuwepo. Hivi kuna mwanamke ananielewa mahali hapa? Ndani ya maombi kuna wakati tunahitaji kupokea Gani? Lile neno neema, kwa sababu na yenyewe ni fumbo. Neema tuna maana gani? Neema ni uwezesho wa kiungu. Neema ni uwezesho wa kiungu. Kwa wakati wa uhitaji kwenye maombi unaenda kupata uwezesho wa kiungu ili kukabili uhitaji wa hali yoyote uliopo. Hata ule uhitaji ambao akili zako zimefika mwisho. Oh my God. Yeye anasema pale akili zako zinapofika mwisho ndipo yeye Bwana anapoanzia. Pale ambapo fedha imefika mwisho, huyu baba akiwa katika hiyo hali, siku moja akawa anaenda kuhudumiwa kwenye hospitali fulani hapa mjini. Yuko kwenye gari yake nzuri. Sasa wakati huo anateremka kimlima. Yuko kwenye gari anateremka kimlima. Amewekewa huku support, huku support. Anaangalia kwenye kioo. Wakati gari inashuka, kulikuwa na mtu anaendesha mkokoteni. Siku hizi mikokoteni haipo. Kulikuwa na mtu anaendesha mkokoteni, lakini naamini nyinyi wote mnajua mkokoteni maana yake nini. Sasa mkokoteni unapanda, unapanda kimlima. Yule baba akiwa kwenye gari anamuona anayeburuza mkokoteni kwa kupandisha, anamuona ana sweat, anatoka jasho, lakini jasho linalotoka sio jasho chovu, ni jasho linaloteleza na mwagika. Kwa sababu kuna aina ya majasho. Kuna jasho mgando, Au nyinyi hamjawahi kulitafakari? Bwana asifiwe. Kuna jasho likimiminika ni kama vile umemwagiwa maji. Sasa huyo kijana jasho linamiminika, ni mweusi mnene, alafu mkokoteni anapopeleka majasho yanamiminika. Akasema kama afya ingekuwa inanunuliwa gharama yoyote, ningempa huyo kijana fedha zangu zote anipunguzie sehemu ya afya yake. Bwana asifiwe. Kwa tunatafuta fedha, lakini kuna wakati fedha haiwezi kufanya chochote. Ndio maana nafasi ya Mungu haiondolewi na chochote. Sasa tunapoingia kwenye maombi ndiko mahali ambapo neema inapatikana. Uhitaji upo, umeita vikao, uhitaji haujaondoka. Umekopa, uhitaji haujaondoka. Umetumia jitihada mbalimbali za kibinadamu, uhitaji haujaondoka. Lakini yeye anasema sasa nawaalika, basi sasa ingieni sasa, ninawaita, ingieni sasa kwa ujasiri. Akisema kwa ujasiri, ana maana kwa uhakika, kwa sababu hautakosa, hautakosa neema ya kufunika uhitaji wako, hautakosa. Yeye Bwana hatakupa unachokihitaji, lakini atakupa neema. Oh my God, hallelujah. Atakupa neema. Na akishakupa neema, ina maana amekupa nguvu ya uwezesho. Yeye mwenyewe ndo anawezesha jambo kutokea. Sio mwanadamu, sio fundi, sio elimu, lakini yeye mwenyewe Bwana ndiye anayeukabili uhitaji uliopo. Na kwa sababu ya ile neema, oh, hallelujah, ule uhitaji unaondolewa. Na si tu ule uhitaji unaondolewa, lakini Bwana anakwenda kushangaza, kwa sababu anakwenda kufanya hata zaidi ya uhitaji.
Wako. Biblia inasema hivi, ukisoma Efeso 3:20, kama hiyo ilikuwa Biblia yangu ningemiliki Efeso 3:20. Anasema atukuzwe Mungu yeye awezaye kuyafanya mambo ya ajabu mno, mambo ya ajabu mno. Haleluya, mambo ya ajabu mno. Hivi unaelewa Mungu anaposema ya ajabu mno? Mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Unajua mara nyingine tunavyoviomba vinakuwa ni vitu vya kawaida. Oh, haleluya. Mtoto wako anaweza akaja, yeye anafikiria uhitaji wake ni kitu kikubwa mno, kitu kikubwa mno. Anakuambia, mama, nataka ununulie raba, nataka ununulie raba, nimeiona raba nyeupe kama ya fulani, nataka ununulie mama raba. Sasa mtoto the way anavyoongea anaona raba itakugharimu, lakini kumbe raba Kariakoo haizidi 20,000. Bwana asifiwe. Kwa hiyo atashangaa kwamba siku mbili tayari raba iko hapo. Sasa tunapoingia kwenye maombi, ndio ukweli wa vile Mungu alivyo. Mungu hatashindwa kutimiliza uhitaji wako katika jina la Yesu. Atakupa sio uhitaji wako tu, hata kuna mambo hujafikiria, kwa sababu mtoto anaomba raba, lakini mama akienda huko ananunua na socks, ananunua na kaptula, ananunua na shati, ananunua na singlet, ananunua na counter, ananunua na rula, ananunua na begi, lakini hivyo hakuviomba. Bwana asifiwe. Kuna neema. Unajua neema ni utajiri mkubwa, kwa sababu unapoona neema hiyo ni baraka. Hiyo neema inaweza kufanya jambo lolote na sura ya maisha yako ikabadilika kabisa. Sikiliza, kuna wakati unaingia kwenye maombi, uhitaji unao, lakini ufunuo unakuja, unachohitaji tu ni neema. Oh my God. Unaweza ukaita tu neema ya Mungu kwa lisali zima, unasema Baba, neema yako yatosha. Nachohitaji ni neema yako inifunike, initangulie, nizame kwenye neema Baba, ni macho yangu yaone neema. Kuto kujua ni dhiki kubwa. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kwenye ulimwengu wa maombi neema hupatikana. Haleluya. Kwa hautakiwi matangazo makubwa. Mimi sijui hapo mnatangazaje maombi. Hayatakiwi matangazo makubwa wala ya kurudiwa rudiwa, au upigiwe simu au utumiwe message. Yaani wakisema maombi hawarudi mara mbili. Kila mmoja yuko hapa, kwa sababu watu wanajua kinachopatikana kwenye maombi. Oh my God. Sio tu uhitaji wako, Bwana anakwenda kushangaza, afanye zaidi ya kupitiliza kile unachomuomba. Mpe Bwana sherehe na sifa kabisa. Namba 2, namba 3. Jana tumesema hekima, tumesema neema leo. Namba 3, nguvu ya ndani. Nguvu ya ndani. Haya ni mambo yanazaliwa kwenye maombi. Nguvu ya ndani. Tutasoma sasa Efeso. Kama mnakuwa wanafunzi wazuri, hii Efeso tumeitaja mara nyingi, naomba ukaitolee macho. Jiwekee mazingira sio ya kusoma, sio ya kusoma Efeso, bali ya kustudy, kwa sababu kuna tofauti ya kusoma na kustudy. Mtu anayesoma ni kama fundi cherehani anavyopinda, halafu unamaliza li page, alafu hujui umesoma nini. Kwa mfano kama leo mama ametuuliza jana tumejifunza nini? Yule mtu aliye na content anaonekana alichojifunza amekitafakari. Bwana asifiwe. Sasa kusoma Biblia ina matokeo yake. Lakini anayestudy, anayetafiti, anayechambua naye ana matokeo yake. Hao watu wawili wa kanisani, huyu anasoma, huyu ana study, wataishi maisha mawili tofauti. Biblia ile ile. Hivi naongea na watakatifu. Sasa nataka ufungue pamoja na mimi Efeso 3 mstari wa 15 na wa 16. 15 na wa 16. Tuende haraka haraka kidogo kwa sababu ya muda, kwa sababu leo nataka tuombe hapa. Tumefika kule nyuma, watakatifu wapendwao, tumefika. Tutasoma wote, 1, 2, tusome. Haya ni maombi ya mtumishi wa Mungu Paulo kwa kanisa la Efeso. Anasema nampigia Baba magoti ambaye ubaba wote wa mbinguni na duniani unatajwa, awajalie ninyi kufanywa imara kwa nguvu katika utu wenu wa ndani. Alikuwa anaomba, anawaombea watu. Ina maana hata mimi natakiwa sasa nijiombee nguvu ya ndani. Bwana asifiwe. Kwa nini nijiombee nguvu ya ndani? Sikiliza, Biblia inasema, sijui kama umewahi kusoma, anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni nini? Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako zikoje? Kwa hiyo sababu ya kuzimia haijitoshelezi, kwa sababu sababu ya kuzimia katika taabu ni kwa kuwa nguvu yangu ni chache. Bwana asifiwe. Na mahali pa nguvu ni wapi? Kwenye madhabahu ya maombi. Kumbe ninapokaa kwenye madhabahu ya maombi, nguvu yangu haiwi chache, ninakuwa na nguvu kubwa ya kukabili kila taabu inayokuja. Nikiwa na nguvu, taabu sio taabu tena. Nikiwa na nguvu, taabu italia yenyewe na mimi nitacheka. Sijui kama kuna mwanamke amenielewa hapa.
Amen.
Sikiliza. Hapa taabu sio issue. Issue ni nguvu. Bwana asifiwe. Taabu zipo, lakini taabu iwe na athari mbaya kwangu ni kwa sababu sina nguvu. Yamkini hii taabu imekuja ili mimi niende next level. Oh my God. Hii taabu Na kukaa na kuomboleza na kuchoka. Tabu inanimeza. Ina maana tabu itajitukuza kwa sababu sina nguvu. Lakini yuko mwanamke mahali hapa, tabu sio tabu tena. Kama hauna nguvu utaongea tu tabu. Haleluya. Ukikutana na mtu tu tabu. Yaani wewe unaongea tabu, hauongei mambo ya utukufu. Unaongea tu tabu kwa sababu nguvu yako ni chache. My God. Watu wenye nguvu huwa wanaongea matokeo ya tabu. Hawaongei tabu. Kwa sababu tabu sio maongezi rasmi. Sio maongezi ya watakatifu hayo. Naomba unielewe. Ukiona una nguvu chache, ukitokea hivi watu wataweza kuambia una shida gani? Kwa sababu shida imekaa mpaka usoni. Sijui kama unanielewa. Shida imekutinga katika kiwango ambacho mtu anatakiwa ukae urelax, lakini kwa sababu ya tabu unataka kila mtu aone tabu. Unaitafsiri tabu, imetangulia tabu, inasema tabu, unawaza tabu, unalala tabu. Hey! Tabu naishindwa katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni mwenye nguvu. Walio na nguvu, tabu ni opportunity, ni fursa. Kwa sababu katika tabu unamuona Bwana, katika tabu unatoka na ushuhuda, katika tabu unaimba wimbo mpya, katika tabu unapata mafunuo, katika tabu unaingia utukufu mpya. Haleluya, haleluya. Sio tunakaa na tabu mpaka unatunga wimbo wa tabu, mpaka unakosana na watu kwa sababu ya tabu, mpaka unaanza kuumwa kwa sababu ya tabu. Acha tabu iende kwa sababu unazo nguvu. Ulimwengu wa maombi ndio ulimwengu unaozalisha nguvu. Sizungumzii nguvu msuli. Nazungumzia msuli wa ndani. My God. Kwamba ndani unajiona mkubwa kuliko tabu yoyote. Unaweza kuiambia wewe tabu, ungekuja jana. Ungekuja jana, umechelewa. Umechelewa, mimi sio mwenzako. Hatutembei njia moja. Alafu kwa taarifa yako huwezi kunikosea usingizi. Haleluya. Yaani tabu iko hapo, lakini unalala kama hamna kitu kimetokea. Unalala kama mtoto mchanga. Namuona mtu aliyeishinda tabu. Piga kelele kwa Bwana. Haleluya. Basi unaita vikao vya tabu. Nampigia, ndio tabu yetu, ndio tabu. Kumbe hao unaowapigia wana tabu kuliko ya kwako. Wanasema yani huyu kumbe bado inayo tabu. Hapo sababu hatujamwambia. Kumbe watu wameshapita kwenye matabu. Hiyo tabu yako cha mtoto. Namuona mwanamke aliyeshinda tabu. Namuona mwanamke aliyeshindwa tabu. Haleluya. Tabu yoyote haitakutikisa katika jina la Yesu. Tabu yoyote haitakuweka chini katika jina la Yesu. Tabu yoyote haitakuuliza katika jina la Yesu. Harufu ya tabu naiondoa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Alama za tabu nazifuta juu yako katika jina la Yesu. Mawazo ya tabu na yafe ndani yako. Na upite njia yako na tabu iende zake. Hautaenda njia moja katika jina la Yesu. Hautazungumza lugha moja na tabu. Hautaleta laki moja na tabu. Na Ulimwengu wa maombi. Alafu nasema mimi siendi kuomba. Mimi siendi kuomba.